Usisahau kusubscribe chaneli hii. Leo nakuletea kigongo kikali na tunaanzia pande hizi tukimwona bimdada Pamela akiwa anajilembesha. Oho, kumbe Pamela bwana alikuwa anaenda kwa mshikaji anaitwa Mide. Mide bwana, baada ya tukio la kumpelekea moto bimdada, anahisi Pamela atakuwa amepitiwa na kausingizi. Taratibu mshikaji anainuka, anambusu bimdada, anaondoka kwenda kujimwagia maji. Kumbe Manzi alikuwa siku zote anaishi na Mide, hamwamini bwana. Anainuka taratibu, anachukua simu ya mshikaji na kuanza kupitia jumbe zilizokuwa zikiingia mle ndani ya simu. Anagundua kwamba mshikaji bwana alikuwa akimchiti Pamela bwana kwa mademu wawili tofauti. Manzi anarudi kitandani, anajifunika shuka taratibu, kifua kinambana. Jamaa anarudi ndani ya chumba, Pamela anamwakia, hivi siku zote nimekuwa na mahusiano na wewe na kuhudumia kila kitu, lakini kumbe umeendelea kuwa ukinisaliti. Jamaa anahamaki bwana, hivi kumbe nilivyoondoka ndani ya chumba hiki ulichukua simu yangu na kuanza kupitia. Bimdada anamwambia, badala ya kuomba msamaha wewe unaanza kuniuliza nimechukua simu yako. Mshikaji anachukia, anamchapa kofi tu. Ni siku nyingine bwana, tunaona wadada wawili Gisela na Ella wakiwa wanazungumza kwenye simu. Ella anamwambia dada yake, dada bwana, baada ya mateso ya siku nyingi nimepata mchumba anayenipenda na amenitangazia kwamba anakuja kunioa. Dada yake Gisela anampongeza sana mdogo wake, anamwambia mdogo wangu hongera bwana, ninaweza nikafahamu jina la jamaa anayekuja kukuchumbia na picha yake unitumie. Mdogo wake Ella anamwambia dada, ondoa shaka kabisa, hilo linawezekana. Taratibu tunaona bimdada akichukua simu yake na kumtumia dada yake picha ya jamaa. Dada baada ya kupokea picha ya jamaa anashtuka, anamrudia mdogo wake na kumwambia, mbona huyu jamaa kama vile namfahamu na anafanana na jirani yangu kabisa. Mdogo wake anamwambia, dada, utakuwa umekosea bwana, huyu jamaa ameniambia hayuko ndani ya nchi hii, yuko London bwana. Dada anamwambia, bwana, huyu jamaa bwana, lakini bwana, kwa kuwa wanaume wanafanana huenda ni kweli. Wakati mazungumzo hayo yanaendelea, bimdada Gisela anasikia kwa jirani yake kumenuka bwana. Taratibu anatoka nje ya mjengo na kuangalia bwana, anamuona mshikaji bwana, ndio yule yule Mide aliyetumiwa picha na mdogo wake Ella bwana. Anahakikisha kwamba ni yeye. Jamaa yuko anafukuzana na Manzi, anamfukuza Pamela atoke nje, anatupa mizigo yake nje ya geti. Pamela anaondoka, bimdada anaendelea kujihakikishia kwamba ndio yule jamaa ambaye anamdanganya mdogo wangu kwamba yuko London. Tunamuona bimdada Ella akiwa na dada yake Gisela wakizungumza. Ella anamwambia dada yake, nimekuja nikakinukishe bwana, haiwezekani huyu jamaa nibebeshe mimba alafu awe na uhusiano na wanawake wengine. Dada yake anamwambia, bwana mdogo wangu tulia bwana, kwa ajili ya usalama wako na tumbo lako usivifuatilie hivyo vitu bwana. Ella anamwambia haiwezekani, ngoja nimkute huyu mshikaji, si ni jirani yako tu hapa. Ella anaondoka anaenda kwa mshikaji, anafika anagonga, Mide. Ah bwana we, Mide bwana alikuwa na manzi mwingine ndani ya nyumba. Jamaa huyu ni mwamba kama Balitazali, wako wanapenzika bwana kwenye sofa bwana. Bimdada anamwambia mshikaji, bwana hebu tulia nikafungue mlango mimi. Oho, baada ya mlango kufunguliwa, Ella huyu hapo ndani ya nyumba bwana. Anafikia bwana kwanza kumwakia jamaa, Mide umenifanyia nini bwana? Umenifanyia nini? Siku zote na uhusiano na wewe, kumbe wewe unanichiti bwana, una wanawake wengine bwana. Huyu mwamba bwana leo ameshikika bwana, sijui atatoka vipi bwana, wanawake wanawaka bwana. Hebu sema mimi kati ya huyu na huyu nani ambaye ni mke wako kipenzi bwana? Jamaa anamwambia tulieni bwana, anawatuliza maana jamaa ni hatari. Wana Manzi aliyekutwa ndani ya chumba anamwambia Mide, sasa chagua kati yangu mimi na huyu binti ambaye ameingia sasa hivi, nani anabaki ndani ya huu mjengo? Ah, Mide wakati anashangaa, Ella alimchapa. Manzi anamwambia Ella, japokuwa una uhusiano naye, mimi simuachi huyu Mide wangu bwana. Ah, Manzi anamchapa kofi. Baada ya Ella kutoka ndani ya mjengo wa mwamba Mide anaenda kwa dada yake bwana. Rafiki anamwambia dada, nimeisha bwana. Dada yake anamuuliza shida nini bwana? Nimeingia kule ndani ya mjengo nimemkuta akiwa na mwanamke mwingine, alafu nilimwamini sana na hata kazi niliyokuwa nafanya dada nilishaacha, sijui familia yangu watanichukuliaje bwana. Dada yake anamwambia unasemaje? Na kazi umeacha mdogo wangu, sababu ya mwanaume huyu ambaye alikulagai kwamba anafanya kazi London na anakuja kukuoa. Ni siku nyingine bwana, tunamuona Mide na Manzi yule aliyebaki chumbani anaitwa Sisi bwana. Sisi anamwambia baba, nilijua wewe ni mzee wa mademu, lakini nilikuvumilia kwa kiwango hiki ulichofikia, na mimi ninarudi nyumbani, kwa kweli siwezi nikakuvumilia. Mshikaji anaanza kujieleza, Balitazali huyu wa pili bwana anaanza kumwambia bwana, nikwambie, yani sitarudia tena kabisa, moyoni mwangu umebaki wewe, wale wote wawili nimeshawafuta kabisa, naomba tuendelee. Mtoto wa kike kwa sababu alikuwa akimpenda jamaa, kamoyo wako kanarudi, wanarudi tena ndani ya mjengo. Upande wa pili huku Bi Ella yeye ni kulia tu, Mideli umenifanyia nini? Umenibebesha ujauzito alafu unakuja kunipotezea mwishoni huku. Analia bimdada wa watu machozi, ni kulalamika tu bwana, hivi mimi nina bahati gani bwana? Kila ninayekutana naye lazima anipige tukio. Upande